Kabisa.
Yeah. So hapa wanawake wenyewe wajibu kwa nini wanatumia mbinu hii, kwa sababu siwezi kuwajibia hili swali, ni gumu. Ajibu mwenyewe.
Hivi kwa mfano sio? Wewe situation kama ishakukutaga, yani dem toka kudanganya kitu chochote ili apate hela.
Ishawahi kunikuta. Ishawahi.
Ulidanganywa nini?
Eh, mimi nilidanganywa amelazwa.
Hapo nakatiza mitaani unamuona.
Amelazwa. Alikuwa anaumwa nini alikwambia?
Aliniambia akafanya upasuaji.
Wa sehemu gani?
Alikuwa na uvimbe tumboni.
Uvimbe alikuwepo nao kweli au ulikuwa trick tu?
Sasa Wanawake bwana.
Kwa akaomba ndo wewe ushughulikie zile gharama.
Kwanza uvimbe huu umeanzia siku 2.
Ila siku 2.
E, yani siku 2, leo, kesho, kesho kutwa ndo ananiambia amefanyiwa upasuaji. Sikatolewa uvimbe. Na ilikuwa inahitajika kama 300,000.
Eh bana.
300,000. Unajua kwa sisi wanaume hata kama hauna mpenzi wako akipitia situation fulani utapambana.
Changamoto ya shida lazima pambana ipate.
Lakini sasa cha ajabu mtu nilienda kumuona.
Kwa hiyo hela ulituma before kwenda kumuona au ulienda na hela? Yaani muda ambao unaenda kumuona ndio ulienda na hela mfukoni.
Ah, nilifight nilipata 200,000.
Ukamtumia.
Nilituma. Sababu sisi wanaume bwana kuna udhaifu fulani huwa unatuzebweza tukitambulishwa ukweni.
Hapo
Yaani hapo
Wewe mwanangu, mama mkwe alikuwa anakujua kabisa.
Yaani hapo ndo unatuua kabisa.
Basi ulikuwa unapigika mwanangu vitu vingi.
Jamani, ngoja turudi kwa dada Ngoi hapa.
Atusaidie.
Anasema yeye hanalo jibu la kujibu. Kwa nini wanawake wanatupiga? Wametumia mimba kwa kitega uchumi chao.
Sio mimba, hadi magonjwa wanatumia. Yaani vitu vingi sana sasa hivi wanawake wanatumia.
Ya, vitu kama hivyo.
Ukiona mwanamke anakuongopea ili umpe hela, anakuongopea sijui ana mimba, sijui ugonjwa. Ukiona hivyo ujue wewe mkono wako mfupi. Yaani you're short and clear, wewe ni mbahili.
Sasa niko kuona mimi njia ya mtu baili ni kumdanganya vitu kama una mimba sijui. Kwa mfano kuna story kaiongelea Zomba hapa, sio? Tuzungumzie kuhusu hiyo story kwamba demu alimdanganya mshikaji kama ana mtoto, si ndio? Sasa imefika time mshikaji anataka kuprove kama je, mtoto ambaye nilikuwa namhudumia yupo kweli? Wewe unaweza kudanganya kitu kama hicho?
Naweza.
Hii ni kwa kila mwanamke anaweza akawa na huo ujasiri.
Yaani hiyo issue itadipendi kwa mwanaume gani. Let's say mwanaume yuko vizuri, hana shida, anakusaidia, huwezi kumwongopea kitu kama hiko, unajua. Ila kama ukiona huyo dada mpaka kasubutu hivyo kamdanganya, ujue kuna kitu tu kilikuwepo hapo kati.
Kwa hiyo maana yake unaona dada alichokifanya ni sahihi kwa upande wako wewe? Kama ni sahihi.
Kwa upande wa yule dada yupo sahihi, ila kwa upande wa yule kaka sio sahihi.
Sasa kwa mfano sasa, sio maana yake mshikaji alikuwa anatoa huduma akiamini kwamba kweli mimi nahudumia mtoto. Sasa imefika time mshikaji anataka muone aliyekuwa anamhudumia, si ndio? Sasa mtu kama unaweza kumwaminisha vipi? Au ungekuwa wewe ungefanyaje ili kumwaminisha?
Kwa huyo sijajua sasa kwa upande wake yeye alikuwa anataka vipi huyo dada. Ila kama ni mwanaume ambaye alikuwa anataka kumkeep, hapo alikuwa kashazingua.
Sana big time.
Kama alikuwa hataki kumkeep, alikuwa anataka tu kula hela zake. Sina mchana tu, sina mtoto alikuongopea. Fanya mambo yako, pita huku pita huku.
Kwa hiyo wewe unaweza kuongea hivyo. Kwa hivi Yaani ngoja.
Hawa viumbe kaka, soma.
Bibi wake Niko.
Hawa viumbe.
Bibi wake Niko.
Hawa viumbe.
Bibi wake Ngoi. Umesikia alichokisema mpenzi wako?
Kaka, hawa wabaki.
Ah, kweli ndugu yangu hapana.
Sasa hii kitu jamani tusichukulie poa. Ndio maana siku hizi kwanza imefika hatua ni mtu tu kuamini ujauzito ni wa kwako ni kipengele.
Haichekeshi.
Yaani unapoambiwa tu mwana mimi na mimba yako. Kaka, juzi kati hapa kuna kitu kingine. Unajua kwa sababu nadili na masuala ya mahusiano, nakutana sana haya mambo. Unasoma? Kuna mchizi aliniambia mwanangu, mimi niko na date na sister fulani. Unasoma? Aliniambia na ujauzito. Umeona? Imefika stage amejifungua. Unasoma? Lakini katika kumfuatilia zaidi amegundua kwamba pale hayuko peke yake kwenye swala la kuhudumia yule mtoto.
Wako wengi.
Kuna mchizi mwingine naye pia anahudumia yule mtoto.
Mtoto.
Mtoto. Baada ya kumbana yule mwanamke vizuri, mwanamke anampa jibu, anaona mimi kiukweli sijui kama mtoto ni wako ama wa huyu bwana. Hii inakuwa imekaa kaa vipi? Dada Nicole tuelezee, tuambie kwa sababu wewe labda pengine mwanamke utakuja kuwa mama. Inawezekana vipi akashindwa kuelewa Ujauzito ni wa nani jamani?
Yaani mpaka mwanamke mwenyewe sasa muhusika mwenyewe.
Yeah, anasema jibu alitoa bidada, anasema bwana mimi kikweli sijui.
Haelewi yani. Okay.
Sasa huyo ukiona hivyo
Peng,
alikuwa ndio hivyo.
Alikuwa amechangamka eh?
Alikuwa kachangamka, yani alikuwa na uhusiano mmoja kwamba ile
Ndio imejoka yani.
Alikuwa na mambo mengi mpaka anashindwa kujua mwenye mimba ni nani.
mwenye mimba Lakini nikosi waga mnajua nyinyi wanawake kwamba mimba ni ya mtu fulani.
Unajua kuna ile labda mimi na date na chiki. Tumeenda labda tukagombana, nikaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Labda baada ya mwezi mmoja au miwili nikajihisi nina mimba. Hapo ninaweza nikasema kwa vile tu nilitoka kwenye uhusiano mmoja nikaenda kwenye uhusiano mwingine nikashindwa kujua mimba ni ya nani. Sasa kuna yule mwingine leo kaona na wewe, kesho anaenda kuona na mwingine, kesho anaenda kuona na mwingine, kesho anashindwa kujua. Huyu anakuwa kachangamka sana.
Hivi hivi bado wanawake wa eneo hapo?
Wengi mno.
Sure.
Kaka, hizo kesi za design nimezisikia nyingi.
Sasa mimi naomba nikuulize anko swali. Zompa, ungekuwa wewe ndio umekuta hiyo changamoto, ungefanyaje?
Mimi?
Eh. Alafu wewe si share.
Ah, kaka.
Ungefanyaje je?
Kaka, kiukweli huu ni mtihani. Ndio sio swala dogo.
Kabisa kabisa.
Na sio kitu cha kukichukulia nyepesi. Kwa sababu unaweza ukasema ukajikuta wewe bwana Sharukani kama mwanangu kiulizo. Mke wake kaolewa kule, yeye ameamua bado analipigania penzi mpaka analazwa. Sometimes moja pia inakuumiza. Umeona? Sasa ile pia inakuwaga sometimes. Ukisema vile usema acha nihudumie huyo wa kwangu. Unaweza ukalea pia akasoa wako.
Mimi bwana, kwa experience fupi niliyoipata, mimi nilibahatika kuongea na maza mmoja. Yule maza bwana ana mtoto.
Yule maza ni single mother pia.
Ana mtoto. Sasa tutamweka kwenye usingle mother huyo. Sababu ana mtoto lakini yule mtoto ana kadi hizi
mbili.
Yaani hiyo ni true kabisa, yani ni maisha ya kweli. Ya, ana kadi mbili
za nini zile?
Za kliniki.
Kama kila kadi na jina la baba.
Kuna jina tunalomjua sisi huyo mtoto.
Ndio.
Lakini kuna jina nimeliona ambalo hakuna yote pale analijua. Sasa kwa kumuuliza, kwa sababu ni mshikaji wangu, nilimuuliza kwa nini unafanya hivi? Sababu kubwa alonipa ni kipato. Anasema kwamba huyu baba huyu mtoto hana huduma za kudeserve kumhudumia. So huyu mtoto anaishi kwa ajili ya hela za huyu baba mwenye kadi lingine
ambaye ni kadi fake sasa.
Ambaye anatuma hela kule.
Kwa maana yake baba mwenye mtoto hana hela ya kumhudumia mtoto.
Lakini
ila baba fake anaweza kuhandle kila kitu.
Na hiyo siri anaishi na huyu ambaye hana hela, lakini hajui kama yule mtoto anahudumia watu wawili. Yeye na yule mwingine hajui.
Kwa maana yake yani yule mwanamke sasa, yule bwana, yule mwanaume ambaye hana hela, maana yake anaishi naye kama mke wake au?
Ya.
Aha.
Yaani ni hatari, lakini uone kama Vina roho ngumu.
salama.
Kadi ziko mbili.
Sio vya kuzoea.
Sasa mtu anafanya hivyo, maana yake anampenda mwanao.
Ya sure, alafu pia mazuri ya.
Anamtakia mambo Sasa wewe una hela, yeye anapambana huko kutafutia
Mimi nilichokipenda kwa huyo maza, huyo mama huyo single mother. Yuko huyo sio single mother sasa. Ila anachokifanya yeye ni kuficha hii aibu. Kwa sababu gani? Yule mwanaume ambaye nikamzalisha yule mtoto, baba mtoto kweli, si anaishi naye?
Ndio.
Maana anaishi pamoja.
Ya, wanaishi wote.
Ila huyu mwenye kadi feki aishi naye.
Aishi naye.
Mimi si kwamba yuko mbali.
Yuko mbali.
Ila zile responsibility zote anatoa.
Anahudumia kila kitu.
Na mwanamke yule anashow mapenzi tu mazuri kwa mume wake yule anaishi naye.
Yeah. Yaani yeye anakuambia kwa sababu mimi ni mshikaji wake.
Hapo ni uchumi.
Sema issue ni uchumi, lakini ile demu ana mapenzi ya kweli kwa mshikaji. Isipokuwa tu anachokifanya sio kizuri, kumwaminisha mshikaji.
Kizuri anamsaidia.
Kwa sababu mwisho wa siku hiyo sasa ni hatari.
Ni hatari hiyo. Ndio kama ya uliyosema.
Anakuja anasema anamtaka mtoto wake, inakuwaje?
Anakuja anasema hataki mtoto wake, itakuwaje?
Naambie mwanae ameenda Moshi.
Moshi anataka kufanya nini?
Moshi
Kwa bibi yake.
Unajua ndio maana kuna kitu nimekiona.
Unaona hizi ya Nicole, na hizi ndo za kwao hizi anazosema Nicole.
Na hii sababu naona ndio maana kuna muda tunaambiwa tusiposti na watoto wetu.
Na ndio maana
Yaani tukipiga picha tusiposti.
Ah, kweli.
Ya, naona kabisa kwa sababu unaweza ukaposti wewe ukashangaa kwenye comment, mwanangu umemtoa wapi?
Mbona
Hiyo inatokea ni live.
Ya, tuangalie sana.
Sema unajua tunacheka lakini sio kitu cha kufurahia.
So sad.
Unajua hii changamoto unaweza kuona nyepesi kama haijakukuta. Ila Chukulia mfano wa huo mshikaji, kama akija kujua ukweli kwamba alikuwa anahudumia kitu ambacho sio, wewe unafikiri atajisikiaje?
Hiyo ni hatari.
Na ndio maana sometimes wanaume wanapelekea wanawake, yaani wanawake wanapelekea wanaume kufanya maamuzi magumu sana.
Ya, ndio maana tunasikia matukio yanatokea.
Sana, sana.
Mtu kakatwa katiwa kwenye kiroba, mtu kakatwa katwa katiwa kwenye gunia la mkaa.
Ndio yaani iko hivi. Nyie mnafanya vitu mkiamini kwamba mimi nafanya utani, kwamba mimi nafanya nipate, yaani unafanya kitu kujinufaisha wewe, kitu ambacho sio sawa. Yaani mimi kwa mfano hata kama ningekuwa mimi siwezi kukubali eti nitoe huduma alafu uje unidanganye kwamba una mtoto. Yaani ukitaka tuelewane, tunaanza kupiga mahesabu kuanzia 200 ambayo nilikupa mpaka nilipokuja kufikia kujua ukweli. Kama ni bilioni 2 nimetoa, nipe keshi ni kwa kuacha.
Sasa huo sio wanaume.
Ah ah, wanaume ndio huo. Wanaume ni kufanya maamuzi magumu. Ndio wanaume.
Huo sio
Ah, huo wanaaminigi wanaume Mwanaume anakaushia.
Ni kukausha. Eh, anapotezea. Ndio wanaume. Wanaume huko hivyo.
Huwa vinaaminigi hivyo automatically.
Hapo anakwambia hivi ukiongea sana.
Huo sio wanaume.
Eti wanakwambia
Mwanaume unampa mwanamke hela afu unadai.
Hapo anakwambiaje? Mwanaume haongei sana. Wewe mwanaume gani?
Alafu anakupa mfano anakwambiaje? Yeye ndo wale ambao unamnunulia simu unampa demu wako afu mkiachana unaidai.
Mimi naidai. Sio mimi naidai, nakuja kuchukua. Mimi sidai, mimi naenda kuchukua.
Huo sio wanaume.
Huo ndio wanaume. Alafu so ngoja nikwambie kitu kimoja niko. Yaani mahusiano wanawake wenyewe ndio mnasababisha mpaka mnakuwa masingle mother.
Sio kweli.
Kweli.
Sio.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hakuna mwanaume asiyependa kumhudumia mtoto wake. Nataka uelewe kabisa hicho kitu.
Fact, fact, fact.
Unaelewa? Na hakuna mwanaume ambaye hapendi kumhudumia mpenzi wake.
Sio kweli.
Huo ni kweli.
Fact.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unaona mimi hapa, inawezekana mimi natamani sana kumnunulia mpenzi wangu simu iPhone 17, lakini sina huo uwezo, ila na uwezo wa kununua Nokia ya shilingi 50,000 nikampelekea demu wangu. Sasa issue inakuja vipi? Nitainunua ile simu alafu nikiipeleka kwa mwanamke wangu ataona kama mimi nimemdharau.
Inategemea. Basi wewe ukiona hivyo umeenda kutafuta mwanamke ambaye sio wa viwango vyako.
Ndio maana nakwambiaje?
Sasa
Shida sio viwango, shida ni moyo. Kwani shida ni viwango?
No, no, unaendaje kudate mwanamke ambaye sio wa viwango vyako na unajua siwezi kumudu?
Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Wewe unaenda kudate mwanamke wa iPhone 17 unanunulia Nokia.
Hisia Sikiza, nilikuwa nisikilize nikwambie. Hisia zichagui. Hisia zichagui, ila kutamani kunachagua.
Sasa hilo ni janga lako blaza, umeenda kulichuma mwenyewe.
Sasa kama mimi janga langu, mimi si nimekuja kwako naona mimi unipendi, basi niache. Usinitengenezee mazingira ya unichote hela wakati unajua kabisa mimi maisha yangu ni hoi hai. Kwa nini unipige?
Subiri.
Wewe nichane ukweli kwamba sikiliza chike, wewe kiwango chako ni cha kununua nini? Nokia au Infinix. Tafuta wa Infinix mwenzio, mimi nitakuumiza ki? Hamna kitu kizuri kama ukweli.
Ukiona mwanamke akwambii hivi, ngoja kwanza. Kati ya mwanamke na mwanaume nani huwaga anamfuata mwenzake?
Mwanaume.
Sasa
Mimi si nimekufuata Wewe unaona kabisa mimi kwa mfano niko mtu akikuangalia tu, yaani huo ni ukweli, sio mtu akikuangalia sasa hivi, yaani anajua kabisa mimi kama sina hela siwezi kumfuata yule manzi.
wewe
Ukweli uongo?
Yeah, fact.
Si ndio?
Yeah,
Lakini unakuta mchizi kakuzimikia. Ana no sweat, ngoja nijikaze nikamwambie. Eh, anaweza akanifikiria au anaweza akanielewa. Haya, mchizi kaja. Si ndio? Oh, moja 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 na mbili kakuelekeza. Siku ya kwanza kuonana mshikaji kajitutumua. Kakupeleka wapi? Makumbusho pale. Restaurant. Umekutana naye pale, mshikaji kajikaza yani hapo. Katafuta zake 150, najua kabisa hii niko lazima nitafurahi. Atakula nitampa nauli.
Kapigika hapo msela.
Yani kajikuna kinoma. Kakuita pale umeenda. Mkakaa tu. Unajua, hajataka umuone mnyonge. Wewe umekuja pale siku ya kwanza umekula vizuri. Unaamini mshikaji ndo maisha yake. Ah, kesho kuta baada ya siku mbili kupita, unamwambia da baby, mimi na shida na 50,000. Mshikaji anajikaza anakupa. Ni anakupa kwa sababu ya mapenzi. Sio anakupa ili akuonyeshe kwamba ana hela ya kuhandle shida zako. Sasa wanawake wengi mnapofeli, unaamini kwamba mwanaume akinisaidia akitoa kwa moyo, unaamini kwamba ana hela za kutoa toa tu. Sio kweli.
Ipo hivi. Tena naomba hii niwaambie wanaume wote. Ukijiona umemuona mwanamke, muangalie kwamba huyu kwenye viwango vyangu ni yupo. Huwezi achana naye, usiforce tu jitutumue ukazime gari sijui wapi sijui nini.
Kwa hiyo hapo ni kwa hiyo nimuulize. Kwa hiyo tusifuatishe hisia zetu.
Eh, tupate level zetu.
Hizo sio hisia, hizo zinakuwaga ni tamaa.
No, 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 hapana.
Subiri.
Hapana, sio kweli.
Wewe huwezi eti uende ukazime gari kwa mshikaji wako ili umfurahishe mwanamke.
Ah, mimi sidhani kama kuna wanaume ambao bado wanafanya hivyo vitu sasa hivi.
Wapo hii watu wanazima gari.
Sasa hivi eti yangu.
Mtu anasema hapa naandaa
Wapo.
Watu wapo.
500,000, 200,000, niende Nikananili.
Sasa ndio maana tunaambia hivi.
Kumbe hicho kitu yeye pesa hiyo kuta 200,000 ni mshahara wake wa mwezi.
Sasa Niko
Anaenda kumfurahisha mtu ambaye anajua kwenye siku za mbeleni itakuwa ni ngumu kumfurahisha kama alivyomfurahisha hizo siku za mwanzoni.
mimi naamini hivi. Unaona, tuzungumzie Tujizungumzie ambao sisi tuko hapa.
Kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini usiwe true?
Lili.
Yeah, kwa nini usiwe wa kweli? Yani muonyeshe maisha yako halisi.
Sasa shida nyie, mtu akija na bukujelo unamwona kama muombaomba, tatizo.
Sio mnakataa. Yeah.
Niko mimi ngoja nikwambie Niko.
Sasa si bora uje na bukujelo ili ukataliwe kuliko ukaigiza na 200,000 afu baadaye nikakuomba nita shida ya 300,000 ukatoa, baadaye ukaja ukanionyesha kwamba una huo uwezo, nikakuacha ukaumia kwamba nimekulia hela zako. Si bora uje na hiyo buku mbili nikukatae mapema
Mfano sasa Niko, mimi nakuuliza swali hapa, mimi nakuuliza swali, si ndio? Aidha mimi nimekuelewa, si ndio?
Mhm.
Najua kabisa Niko bila hela hai, ila nikajikaza nikasemaje, ma mtu mi kila Jumapili nitakuwa nakupa 20,000.
Kwa hiyo kwa siku 3,500.
Ili asikone bahi, yaani jua kabisa kama mimi kweli fulani ananipenda, ila hana uwezo wa kufanyaje, wa kutoa kikubwa.
Sahihi. Kila wiki 20 yake unamsendia.
Yaani mimi kila Jumapili nakuwa nakusendia 20 kwenye akaunti yako, naweka 20,000.
Yaani kwa mimi ukiniambia hivyo sijui hata kama nipe 20,000 kila wiki itadipendi wewe ni nani sasa. Unajua mwanamke, sisi wanawake tunapenda kwa vitu vya kipumbavu. Kuna mtu kwa mfano wewe Chike, hata kama una hela, kwa sababu ni Chike tu anakupenda hivyo hivyo.
Ah, kanipenda kwa sababu ya Chike.
Mwanamke anampenda mwanaume subiri.
Ningekuwa siti Chike asingenipenda.
No, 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 listen, subiri. Ndio hujanielewa sasa. Mwanamke anampenda mwanaume kwa ajili ya kipaji, wadhifa, cheo, mwonekano. Unaweza ukawa tu labda una vidole vizuri kavipenda, that's it.
Hebu jiangalie na vidole tunavyo watu.
Ndevu hizo nzuri, that's it. Una hela.
Angalia vidole unavyo.
Kwa hiyo unaweza kawa una hela, unaweza kaja kwamba mimi eti nitakuwa nakupa 20,000 kila wiki, lakini mi nisitaki 20,000 yako, labda nikawa nimependa labda let's say vidole vyako.
Unataka nini? Ah, wewe ni kwa mimi nakuja. Huwezi kupenda vidole.
Okay.
Maisha ya uhalisia.
Sawa, ngoja sikiza kwa kitu kimoja. Wewe ni ko huwezi kupenda
Wewe
Sasa Chike, kwa hiyo jamani, tukiliangalia hili swala ambalo tuko nalo hapa, tukiangalia sababu nyingi za hawa single mothers kuwa wengi ni wao wenyewe ama ni masela.
vidole vya mtu.
Mi naona kwa asilimia nyingi, so kama jamani nawakandamiza, hapana, lakini naona kwa asilimia nyingi kama haya mazingira huwa wanaanza kuyaandaa wao.
Masela. Sisi
Sure.
Ndio.
Mimi yangu nakuunga mkono.
Kwa nini?
How?
Mnatakiwa muwe na msimamo,
Na mueleweke
kuwa na msimamo. Mwanaume muonyeshe msimamo wako.
Kabisa.
Unasoma, unajua hawa wanakuwaga na majibu fulani ambayo hataki kuonyesha kama yani anaweza kakuonyesha kama amekukataa kuonyeshi,
Shombo sana yani. Yani namna gani fulani kama yuko na wewe yani haelewekaji yani.
Hebu ngoja kwanza.
Hususan kuanzia kwenye swala la ujauzito.
Ngoja mimi naomba niulize. Nani? Una mahusiano Chike?
Nani?
Wewe.
Ah, mimi sina mahusiano.
Una mahusiano?
Mimi na mke, na mke nimeoa.
Wewe umeoa kabisa.
Una mahusiano?
Hapana.
Hauna mahusiano?
Mbona niangalie?
Leo nimecheka kwa sababu gani?
Umecheka au unamjua mpenzi wake?
Ah, nani? Ah, anko.
Jamani, vile inaruka hii jamani.
Sikia, ah. Wewe kaongea ukweli.
Kwa jamani, kiulizo iko single.
Mimi nimeongea. Ah, sikiliza.
Kama kuna mtu hapo kamuelewa mwamba, tutajua tunafanyaje.
Kabisa. Fresh Luksa. Luksa yuko single, si ndio anko?
Yeah.
Mimi pia niko single jamani.
Jimbo liko wazi.
Niko single.
Wewe Chike uko single?
Niko single, haki ya Mungu. Niko single. Sina mpenzi, sasa kwani nidanganye? Sina mpenzi. Natamani
Hebu kwanza ngoja kama na bite.
Yuko wapi? Ah, kwa hapo yuko wapi? Yuko wapi? Wewe
Utani tu.
Point yako ni nini mpaka umeuliza hilo swali?
Point yangu ilikuwa ni hivi.
Yeah.
Kwenye mahusiano yako uliyopitia. Umesema sasa hivi una kwenye mahusiano yako yote uliyopitia.
Mahusiano, sema zungumzia uhusiano wangu la mwisho.
Uhusiano, okay, let's say uhusiano lako la mwisho.
Zungumzia uhusiano wangu la mwisho.
Lipi lilikupa kipengele ukasema huyu hata akiniambia ana mimba? Yaani alishawahi kukuletea kipengele ukasema huyu hata akisema na mimba siwezi kumwamini. Mpo kwenye mahusiano kabisa mnaona. Unajua wanaume nyinyi mnakuwaga wagumu sana kuingia mahusiano ukasema haya sasa yamenyooka, inakuwaga ni ngumu sana, naogopa.
Ah, mi hapo mahusiano yangu. Mahusiano ambayo yani mahusiano ambayo limenyoka kabisa na kipengele.
Kwenye 1 na 10 unatoa rate ngapi?
Yaani kwenye mimi mahusiano nishawahi kuyaishi ambayo amenyoka kabisa.
Kwenye tufanye hapo, umewahi kudate na watu 7. Ni wangapi ambao uliona huyu hata akiniletea mimba na ikataa sio yangu?
Ah, wapo wawili.
Wawili, umeona? Kwenye 7 ni wawili, maanake watano walikuwa wako sawa. Na wewe kaka mkeo tufanye, tusimuongelee mkeo. Tufanye maex zako.
Ila maex.
Ndio.
Tufanye maex zako. Kwa hao wote ambao uliwahi kuwa nao kwenye mahusiano, ni wangapi unaona kabisa mmoja labda alikuwa na longolongo, unasema huyu akiletea mimba huyu naikataa. Wanazidi, yani wanakuwa wamezidiana kwa namna gani?
Ya, wapo kama wale watatu hivi.
Lakini sio wengi kuzidi wa kuwaamini.
Yeah, of course.
Kiulizo.
Eh?
Yeah.
Yako bora itika yako.
Ah, mimi mmoja tu.
Mmoja.
Mmoja tu.
Ambao
Mmoja ndo haeleweki.
Eh, ndo huyo lakini huyo.
Alikuwa eleweki yani, si ndio?
Ndo huyo sasa.
Kwa sababu sasa hivi si hana mahusiano. Kwa sababu sina mahusiano.
Upasuaji. Ndo huyo.
Yaani huyo Ah, ex yule kwa muone.
Ex, alikuwa ni ex.
Sema wangu angekumaliza huyo ex huyo. Au tukachukua hela yetu.
Tukachukua hela yetu.
Inawezekana.
Anaishi wapi hapo? Anaishi wapi?
Eh?
Anaishi wapi tukachukua hela yetu?
Sasa jamani,
Watasikia.
Ah, mimi ni kwa
Kwa hiyo let me nimalizie point yangu. Kwa hiyo nilichokuwa namaanisha kwenye 100% inaweza ikawa ni 20 ndo hajanyooka. Akikwambia kwamba mimi na mimba yako unaweza ukamkatalia. 70 kanyooka, si ndio? Kwa hiyo tukiangalia kwenye rate hiyo, tukija tukaongelea kwenye upande wa single mama, wanaume ndio huwaga mara nyingi ndio sababu. Yaani sababu hiyo inakuwa mahusiano yakishindwa kumake. Na matatizo mengi ya mahusiano, wanaume ndio wanakuwaga wana matatizo. Wanawake tuna matatizo
makubwa sana.
Tuna matatizo, ila matatizo yetu sisi ni tofauti na ya kwenu.